Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutudirikisha siku ya leo tukawa ni wenye kukutana tena katika majlisi kama haya matukufu, na inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Muhadhara wetu wa leo tutaendelea kumzungumzia As-Sayyida Zainab. Alifanya kitu gani huyu mwanamke mtukufu baada ya matukio ya Karbala? Moja kwa moja tulielezea baada ya matukio waliweza kutukuliwa kama mateka na wakenda katika nyumba ya Yazid ibn Muawiya, na akaelezea au akamwelezea Yazid yale ambayo kwamba aliyoyafanya. Sasa yote hayo yalikuwa ni baada ya kuuliwa kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Aliendelea mwanamke kama huyu baada ya matukio, aliweza kuwapumbaza wale wenzake pamoja na ashabi al-Hussein walotoka katika uwanda wa vita, wakiwa kuna watoto wadogo pia kuna wanawake. Askari wa Yazid waliwafanyia fujo sana hawa mateka, wakataka kuwavua hijabu zao, lakini Sayyida Zainab alayha salam alisimama mbele ya maaskari na akawaambia, hamuwezi kuwatoa hijabu banati Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Badali niko hai, badali nawaona, hamwezi kuwatoa. Wakawafanyia ya kuwafanyia mpaka binti ya al-Imam al-Hussein Sayyida Sukaina akawa ataka kutukuliwa kama mtumwa amilikiwe. Sayyida Zainab akakataa, asema hamwezi kumtukua Sukaina, ni uani mimi kama mwalivyomuua Hussein, lakini niko mbele yao, hamuwezi kufanya kitu chochote.
Na huu ndio msimamo wa wanawake miongoni mwa wanawake bora katika Uislamu, kwani Uislamu hawakuatiwa wanaume peke yao kuupelekesha na kuufanyia ushujaa Uislamu. Hata sisi wanawake pia tuna dauri kubwa sana ya kuupelekesha Uislamu. Na tukithibitisha hili kwamba mwanamke aweza na aweza kutukua jukumu na dauri kubwa, tuangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipotoka Gharu Hira baada ya kupewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipofika tu nyumbani kwake, mwanamke wa kwanza alikuwa huko ni Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Khadija hakutaka kujadiliana na Bwana Mtume, hakutaka kumuuliza masuala mengi, moya kwa moya aliamini Uislamu. Na Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kwa hali yake na mali yake kuutetea Uislamu. Tukipiga mfano mwingine wa mwanamke aliotetea Uislamu ni Sumaya mke wa Yasir, mamake Ammar. Na hawa walikuwa ndio mashuhada wa kwanza katika Uislamu. Sumaya ndiye wa kwanza kuuliwa katika Uislamu baada ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makafiri wakajua kwamba wameamini Uislamu, wakawafunga na kuweza kuwatesa, hali ya kuwa tena walikuwa ni watu wazima, walikuwa ni vizere, huyu Sumaya na Yasir. Lakini walisimama kiushujaa, walionyeshwa mauaji yao haya ili kusudi waate kumwabudu Mwenyezi Mungu, waingie katika shirki ya kuabudu masanamu, lakini hawakurudi nyuma. Huyu ni mwanamke. Na wanawake wengi ambao kwamba waliojitolelea katika Uislamu, Sayyida Zainab alipata mafunzo kama haya ya kuweza kusimama na kuweza kuitetea haki ya Waislamu, ili kusudi alijifunza kutoka kwa tangu Sayyida Khadija. Na mwanamke yoyote ikiwa ajijua yeye ni Muislamu, ana imani iliyokamilika katika moyo wake, ni lazima atasimama na batil na atasimama na haki na kuipinga batil. Huyu ndio mwanamke. Tukisoma au tukisikia miamko ya Waislamu kama Sayyida Zainab, hakui tu kutoka katika mji wake Madina kufuatana na al-Imamu al-Hussein kwenda katika uwanda wa Karbala. Kuna watu aliwaata huku nyuma, hakuweza kubaki nao, alifuata huu msafara wa kwenda Karbala. Alimuata paka mume wake, aliata baadhi ya watoto, akenda akamfuata al-Imamu al-Hussein kuwekelea katika uwanda wa Karbala, ili alijua yeye hataweza kushika upanga kupambana na adui, lakini kuna kazi ataweza kuifanya. Tuangalie sisi wanawake leo, tuna kipi tunachokitetea katika Uislamu? Tuna haki gani sisi wanawake wa leo ambao kwamba tusimama nao katika Uislamu?
Hatuna haki ambao kwamba tusimama nao. Hijabu tumeitupa. Watu kama hawa wameshikiwa mapanga, wataka kuuliwa watolewe hijabu, lakini wamesimama, hatutoi hijabu. Sisi leo pengine tunaona jua tu ni kali. Sisi leo tunaona mitindo kutoka magharibi na twaifuata. Hatuwezi kuona mitindo kutoka kwa Ahlul Baiti Rasul au kwa wake wa mitumi tukaona mitindo yao ilikuwa ni mizuri na tukaweza kuifuata, lakini tufuata mitindo ya magharibi. Imekuwa sisi wanawake wa leo kana kwamba hatuko katika Uislamu. Wanawake wa leo twafeli katika kila nyanja ya maisha yetu. Twafeli katika malezi, twafeli katika ndoa, twafeli katika elimu. Ni wanawake wengi sana tuko nyuma katika ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu, kuwajua wanawake ambao kwamba walokuwa ni bora. Na wanawake bora walianza kuanzia Nabii Allahi Adam ambaye kwamba alikuwa ni mama Hawa. Mwanamke bora aloata historia katika ulimwengu ni mke wa Nabii Allahi Ibrahim. Aliwatwa katika jangwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahimu akawaata biwadin ghairi dhi zar'i, kwenye jangwa ambalo kwamba lina ukame, hakuna kitu chochote. Lakini aliweza kutaharaki na kufanya bidii na kumuomba Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akampa maji ya Zamzam. Vile vile mwana Maryam, mamake Nabii Allahi Isa, alipewa miujiza na Mwenyezi Mungu, alipewa mtihani na Mwenyezi Mungu kuweza kuibeba mimba ya Nabii Allahi Isa. Mwana Maryam alipambana na hali yake, na siku ya kuzaa alikwenda kuzaa tini ya mtende, ndai mshishie, kiu imshishie. Mwenyezi Mungu alimwambia, tingisa huu mtende utapata riziki yako hapa. Mwana Maryam alitingisa mtende na akapata riziki. Hakurudi nyuma mwana Maryam, alibeba mtoto wake kwa sababu alikuwa ajua ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaenda mpaka kwa kaumu zake. Mwenyezi Mungu akaita miujiza ya Nabii Allah Isa kuzungumza hali ya kuwa ni mtoto mdogo, ili kumpa nguvu huyu mwanamke ambaye kwamba ni Maryam. Na kuna wanawake wingi. Fatima Zahra binti Rasulillah alipambana na Uislamu, na alipambana na Uislamu akiwa uko kwenye hijabu ya Uislamu. Hakupambana na Uislamu hali ya kuwa mitandio amejitatilia kwamba yeye uko kwenye dhiki, yeye uko kwenye shida, atupe hijabu. La hasha. Alipambana na Uislamu kwa kadri ambao kwamba aliweza kupambana nao. Sasa tukirudi kwa Sayyida Zainab, yote haya amesoma kutoka kwa wazazi wake, manyanya zake. Akaona kwamba Sayyida Zainab akaona kwamba huu ndio Uislamu na hii ndio dini, sisi kupambana nayo. Sayyida Zainab akaweza kuwahami watoto wadogo.
Akawaokoa na kuwakinga watoto wadogo baada ya matukio ya Karbala. Sisi leo vijana zetu au watoto wetu wameweza kuathirika na dawa za kulevya. Wameathirika watoto wetu na dawa za kulevya kiasi kwamba tumeathirika sote ulimwengu mzima. Wanawake hatuwezi kutoka kupambana na hili janga, tumejikalia ndani ya majumba. Kwa ule ambaye kwamba ana mtoto ni mtumiaji, atasema kuwa ashaharibika mwanangu, atafanya nini? Na kwa yule ambaye kwamba mtoto wake hajaharibika, amejikalia, asema alhamdulillah, Mungu ameniongozea mwanangu, hakuingia katika kwenye madrugs. Tumejinyamalia. Na pangine wanawake sisi twamjua muhusika ni nani, ni nyumba gani inayouzwa na ni mtu gani anayeuza. Tumetawaliwa na hofu katika nafsi zetu, twaogopa, hatutaki kusema zitu kama hizi, kwamba pengine nikimtaja huyu ambaye kwamba ni muuzaji, basi mimi nitakuja kupata lawama na balaa. Sayyida Zainab amewaambia maskari wa Yazidi, ni uweni. Leo mpaka kuwafanywa majlisi kama haya ni kwa sababu ya kutokana na mwanamke kama huyu azungumzwa katika hadhara kama hizi. Ni mwamko mzuri wa Kiislamu, wameenda na mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutakapokuondoka katika ulimwengu huu, tumeata historia gani katika maisha yetu na vizazi vyetu ambao kwamba ni watoto, tumewatia kitu gani sisi mamama? Na tukumbuke Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, al-ummu madrasa, mama ndiye madrasa, mama ndiye mafunzo ya kila kitu. Mama yuambeba mtoto miezi 9 kwenye tumbo mpaka akamzaa kwa hali yoyote atakayokumzaa. Lakini leo mama masisi twasahau ile miezi 9 ambao kwamba tulilibeba lile tumbo. Mama masisi twasahau ile miaka ambao kwamba tulisumbuka na wale watoto kwa kukesha usiku, kwa kubebana kwenda mahospitali. Tumekwisha kusahau. Kijana ashakuwa mkubwa, ashakuwa barobaro, hatutaki kujua watoto wetu kwenda wapi, wafuatana na nani, wasoma nini. Ndo tukaona tukizunguka upande wa watoto ambao kwamba ni banati wa kike hawana hijabu. Ni nani anayenunua hijabu ya kumpa banati wake ambayo kwamba imemkaza na imeweza kumtoa sifa ya mwili wake? Zatoka wapi pesa za mtoto kama huyu kununuliwa hijabu kama hii? Mvulana yuwakata mitindo ya nyele, mtoto mdogo, mama wamuona amependeza sana, ametokea kama player fulani, ametokea kama actor fulani. Twawaunda watoto. Kesho amekwisha kufikia miaka 20, au miaka 18 au na chini ya hapo, mtoto ameanza kwenda kuingia katika drugs. Mzazi sasa huenda mbio, hajui amtoe wapi. Kuanzia mdogo umemkatisha mitindo ya nyele, umemvesha jazi za mipira, umemjaza mahaba ya ulimwengu. Watoto wa al-Imamu al-Hussein walijazwa mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu, ikawa wao ulimwengu hawauoni bali waiona pepo. Ikawa wao dhulma hawazioni bali waiona haki. Watoto wadogo hawa kwa nini hawakubakishwa wakawa ni wenye kutukuliwa? Mama ambaye kwamba yuwanyonyesha mtoto alitukua watoto na akenda nao katika uwanda wa Karbala. Ni kwa nini wasibaki? Sababu wana watoto wadogo. Utaona mtu sahihi mwanamke akwambia siwezi mimi kwenda kwenye majlisi na watoto, siwezi kwenda kusoma au kwenda kusikiliza durusi, mimi nina watoto. Jamaa, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu, mali na watoto zinatul hayati dunya. Watoto wasitufanye sisi tukawa hatutaki kumjua Mwenyezi Mungu. Ikiwa sisi wazazi hatutomjua Mwenyezi Mungu, watoto nao pia hawatomjua Mwenyezi Mungu. Walitukuliwa watoto kama hawa kwenda katika uwanda wa Karbala ili kukuzwa au kushibishwa nyoyo zao na nafsi zao kwa mambo ambayo kwamba ni ya akhira, na waliyapata mafunzo, waliipata imani, walijazika watoto imani. Ndio leo tukawa twawazungumza watoto kama hawa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi yake, khairukum qarni, bora kwenu nyinyi ni hii karne yangu, ili karne ambayo kwamba ako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahu, kisha ni ile itakayokufuatia. Thumma alladhina yalunahu, kisha ni ile itakayokufuatia. Akakariri Mtume neno hili au akaliripiti mara tatu. Akaendelea na hadithi yake Bwana Mtume akanena, yaati qaumun, yani baada kwa ile kaumu aliyoko nayo yeye ndio kaumu bora na itakayokufuatia na itakayokufuatia, akazungumza mara tatu. Kisha akanena kwamba itakuja na kaumu nyingine, yashhaduna wala yastashhadun, itatoa ushahidi na kinachotolewa ushahidi hawakukishuhudia. Yani kaumu itakayokuya itaweza kutoa ushahidi na kitu ambacho kwamba hawakushuhudia. Wayakhununa, na watafanyiana khiana. Yani hii kaumu itafanyiana khiana. Wala yutamanuna, wala hawatokuwa na imani. Imani itakuwa hakuna kabisa, hakuna dhara ya imani katika nyoyo zao. Wayadhharu fihi samin, na wale ambao kwamba wana udhalimu ndio watakao kuonekana wao ni wakubwa, ni wapana. Mdhaifu Ataonekanwa ni mwembamba, yani mnyonge, hata hataulizwa kamwe. Tukitoa mfano sahihi, ule ambaye kwamba atadhulumu huwa ni mtu tajiri. Kwa hiyo ule aliyedhulumiwa ni maskini, kwa hiyo ile dhulma haitokwenda mahala. Na watatoka watu watatoa ushahidi kumpa nguvu dhalimu kwa kitu ambacho kwamba hawakushuhudia. Ndio hii kaumu ambao kwamba Mtume alioizungumza. Na tukitoa mfano ni haya mauaji ya al-Imamu al-Hussein. Kwa kuwa Yazid alikuwa ndiye mtawala. Leo watu hawataki kukubali kwamba Yazidi alifanya mauaji ya al-Imamu al-Hussein. Kwa kuwa al-Imamu al-Hussein alikuwa ni mtu mdhaifu, watu washuhudia kuwa hakuuliwa, bali alikwenda mwenyewe kutaka kuuliwa. Al-Imamu al-Hussein baada ya kuuliwa kwake, Sayyida Zainab ambaye ni mwanamke aliitezesha hii dauri. Hawakunena al-Imamu kwamba ni mwanamume amekufa, kwa hiyo sisi twalobaki ni wanawake, walobaki ni watoto wadogo, kwa hiyo na sisi tusalimuni amri. Wakaweza kuisalimu amri, walisimama. Na sisi wanawake wa leo kadhalika twaweza kusimama, twaweza kusimama kuipigania haki na kuilalisha batili. Hivi sisi wanawake leo katika mui au katika miji yetu tuone tu watoto namna ambavyo kwamba wanakwenda yani wenda kombo kombo, na bado wazazi tumefunga mato. Twatarajia nini kwa vijukuu na vitukuu? Twatarajia dini ipotee? Twataka dini isimame? Na vijukuu au vitukuu kama hivi haviwezi kupata historia isipokuwa ni historia ilitoka kwa nani? Kwa mama zao na manyanya zao. Ndio na vijukuu hivi na vitukuu hivi vitainukia katika historia ya ile familia yao. Walakin ikiwa hatutowasoma na ikiwa hatutotaka kusikia namna ambavyo kwamba mwanamke wa Kiislamu afaa kuwa namna hii, hatutaweza kuwa na malezi ya kuwalea watoto wetu wala banati zetu, wala hatutokuwa na moyo wa kuweza kuitetea haki ya Uislamu. Tumekaa majumbani wanawake, tuangalia kazi zetu, tuangalia simu zetu, tuangalia vipindi vyetu, lakini kingine hatukitaki. Kumeenea madurusi kila mahala, lakini ni wachache wanaohudhuria kwenda kupata kulea nafsi zao. Ni wachache sana wanaokwenda katika durusi. Tasikia mtu akwambia mimi sikusoma wala sijui kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremkiwa na Jibril alimwambia ma ana biqari'un, mimi sijui kusoma. Lakini aliamrishwa akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akaamrishwa asome, na mtume akasoma, na leo ndo amekuwa ni mwalimu wa wanadamu wote katika kaumu zake. Sasa ikiwa sisi wanawake ikiwa hatutosoma, vipi tutajua kulea watoto wetu?
Vipi tutajua kuishi na waume zetu? Vipi tutajua kuishi na majirani zetu? Vipi tutajua kuishi na jamii mzima? Vipi tutaujua Uislamu wetu? Sayyida Zainab baada ya kuwahami watoto wachanga pamoja na wanawake na Waislamu na wasokuwa Waislamu, wakapiga makelele kuhusu mauaji ya al-Imamu al-Hussein na mambo aloyafanya Yazid. Sayyida Zainab alimwambia Yazid, haya unayotufanyia sisi si maana kwa kuwa wajifakhirisha katika ulimwengu, bali wajidhalilisha. Baada ya kupigwa mayowe katika ulimwengu au katika dola za Kiarabu, walipoweza kuwatoa huru watu kama hawa, Sayyida Zainab kufika katika mji wa Madina akapokewa kwa tazia. Akapokewa kwa tazia pamoja na wale ambao kwamba walioafikiwa kurudi katika zita za Karbala, wakaweza kuhamiwa katika mii yao, na akaweza Sayyida Zainab kuweka kumbukumbu au kuwakusanya watu kuwaelezea historia ya mauaji ya al-Imamu al-Hussein yalokuwa katika Karbala. Ndio mpaka dakika hii au mpaka saa hii ikawa yaelezewa mauaji ya al-Imamu al-Hussein, kwa sababu alianza Sayyida Zainab kwa ushujaa wake, kwa uhodari wake, kwa imani yake ya kupenda Uislamu, akaweza kuelezea kwa umma na akazungumza kuwa hii habari haitaweza kusahaulika katika kila pembe ambao kwamba kuna Waislamu. Kila pembe ambao kwamba kuna Waislamu haitoata kutaika. Hii ni historia. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Inshallah tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.